Ya Mafia, wageni wetu kutoka Al Jazeera, Ukerewe na Saudi Arabia, viongozi wote mlioko hapa, mashehe wangu wote na maulama pamoja na kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mkarimu, mwingi wa rehema, mwingi wa ilmu, mwingi wa msamaha na mwenye kutoa riziki kwa kuwezesha wewe mwenyewe kuweza kufika hapa pamoja na wote ambao wametoka nje ya wilaya hii ya Mafia na wakazi wa Mafia kuja katika tukio hili kubwa la kihistoria na ambalo ni sehemu ya ibada pia. Lakini pili, nimshukuru sana na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutumikia Watanzania, kutuletea maisha bora. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba hili leo limewezekana kwa sababu Mheshimiwa Rais, serikali yake na yeye mwenyewe ameweka mazingira bora kabisa kwa Tanzania kuweza kufanya ibada bila kuwa na wasiwasi wowote. Tumekusanyika hapa kwa sababu kuna amani, tunakusanyika hapa kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka misingi bora. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu amkinge na shari, amzidishie afya njema, amzidishie subira na uvumilivu na amzidishie hikima, tuendelee kunufaika na utumishi wake. Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa nikukaribishe. Mimi niseme tu kwamba sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tunafarijika sana na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, utendaji kazi wako, upendo wako, na niseme unamwakilisha vizuri sana na ni msaidizi mzuri kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Waziri, ulipoanza safari ya kuja Mafia kwa shughuli hii, tayari ulikuwa uko kwenye ibada, na inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kwa ibada njema uliofanya. Mheshimiwa Waziri, hii taasisi ya Al Jazeera naifahamu vizuri, wanatoa misaada na wanasaidia kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya ibada na wanaboresha maisha yao. Basi tuombe Mwenyezi Mungu awazidishie pale ambapo wanatoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni ibada. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kama serikali tutahakikisha tunaweka mazingira bora kabisa kwa wananchi kuendelea kufanya ibada katika madhehebu na dini tofauti. Niwaombe ndugu zangu Waislamu, huu msikiti umejengwa kwa ajili ya ibada, basi tuhakikishe tunafanya ibada na si vinginevyo. Wamesema hapa mashehe, tusipoutumia vizuri unaweza kuwa ni sababu ya kutuletea shari wenyewe. Tusiposwali msikiti huu utalalamika kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini umejengwa hapa na sio sehemu nyingine ambapo wananchi wataswali. Lakini nishukuru wale wote ambao walianza jitihada hizi za ujenzi wa msikiti hii, lakini kubwa zaidi umesema vizuri ni ilmu. Hakuna ibada ya mjinga. Tunafahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ibada ya mjinga haikubaliki. Lazima tujifunze, tujue dini yetu, lazima tufanye ibada kwa mujibu wa dini inavyotaka.